Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koo mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosanna Ministry of All Nations. Homina.
Bomoa hiyo madhabahu wewe, acha uvivu. Tumesimama hapo ndo pana kikwazo haraka. Bomoa hiyo madhabahu iliyoshika kitovu chako. Kitovu chako kilipelekwa madhabahu gani? Hakuna ambaye alizaliwa bila kitovu. Je, ni upande wa baba? Je, ni upande wa mama? Unapitia changamoto hujui, unapitia shida hujui, magonjwa yaondoki. Ujumbe wa leo. Jina lako linaweza kukuunganisha na miungu ya madhabahu za ukoo, ile ya shetani. Jina lako. Jina lako Tumaini. Kwa nini unaitwa Tumaini? Tumaini langu ni Yesu. Tumaini langu ni Yesu. Tumaini langu ni babu. Tumaini langu ni bibi. Jina. Nani aliyekupa hilo jina? Na ulipewa jina kwa kusudi gani? Takiwa ujue. Usipotambua hilo uvuki. Kwa sababu majina nayo ni kikwazo. Haya majina yana uwezo wa kukufanya ukawe tajiri. Jina tu. Sasa wewe mtu amekupa jina Fedha. Maana unanukia nini? Na zenyewe zikiona wewe unaitwa Fedha, najua ndio nyumbani zinakuja tu. Umekaa tunakuja zimejaa. Naona kesho wamewapa jina watoto Fedha. Sio kama wale wa Makete kule. Makete kuna majina ya ajabu. Sipiringi, Kulolo Queen. Unacheka mwanangu, wewe usipige Tanga huko. Huko Makete huko. Mengine tunaogopa hata kutaja. Oh. Yeah. Sasa hizo wamezaliwa watoto wengi sana kwa Wakinga huko, majina yao utacheka. Corona. Mtoto amepewa jina anaitwa Corona. Jina lako linaweza kukuunganisha na miungu ya madhabahu za shetani. Kwa unapompa jina mtoto anaitwa Corona, lazima corona ni ugonjwa. Kwa ule ugonjwa lazima nyumbani kwako, lazima uwepo. Mnashangaa. Watu wengi wana majina lakini hawajui asili ya majina yao. Lazima ujue. Oh. Lazima ujue. Mi mateso. Tateseka tu. Tateseka tu. Kwa hiyo watu wa Mungu, jina ulilo nalo limekaa sehemu hizi mbili. Lina uwezo wa kukufanikisha katika kufanikiwa au kutofanikiwa. Andika, itakusaidia. Jitafakari. Haufanikiwi ni kwa sababu ya jina lako, au unafanikiwa ni kwa sababu ya jina lako? Na jina lako, mtu wa Mungu, ni utambulisho wa maisha yako. Unaliangalia? Aliyekwambia upokee hilo jina nani?
Mnatazamana. Mi Lucy wamekatiza tu. Lina kirefu chake Lucifer. Leo utabadili eti. Mi Lucifer. Si unakata ka kipande. Unatoa kale kambele unabaki unaitwa Lucy. Luciana. Lucia. Luambati. Sio unakatiza. Jina lako mtu wa Mungu ni utambulisho wa kwako. Kwa popote unapokuwa, unapoitwa lile jina linakuwa ni utambulisho wa hali halisi ya maisha yako. Mimi watu wa Mungu, tusitoe ili mradi tu haya majina. Kwa kuna watu wanapitia changamoto fulani ni kwa sababu ya aina ya jina alilonalo. Unaweza kaona unateseka, si ndio jina lako mateso eh? Sasa unategemea kitokee nini? Mawazo. Mbona wewe ulikuwa waza? Kwa hiyo Roho wa kweli katika kukusaidia siku ya leo anapenda ujue jina ulilo nalo lina nafasi namna gani kwenye maisha. Haya majina mengine ni ya urithi kwenye familia tunazotoka, na kila jina linatoka kwa kusudi. Kwa huo wakati kulikuwa na nini? Ulize jirani yako, mwenzangu, jina lako unaitwa nani sasa? Kila mtu tamka kwa nguvu, mimi naitwa fulani. Mbona mtamki vipi? Mabaya majina yenu. Tamka, nani? Oresta, Cecilia, Tumaini, Sholasita, nani? Rosalia, nani? Shukuru. Shukuru, Unaona Shukuru. Teresia, Mbona usikiki? Sayuni. Sayuni, Sayuni. Sayuni baba. Yuko wapi Sayuni asimame? Yuko ndio yupi Sayuni? Huyo ambaye hataki kusali siku hizi. Wewe Sayuni wewe. Sayuni, Sayuni. Nyumbani mwa baba. Manake wewe ni nyumbani mwa nani? Kweli? Amina. Yaani ndivyo unavyoishi. Kaa bwana, hilo jina litakutesa sana hilo. Maana unatakiwa uwepo kwenye ibada kila siku kwa sababu ni nyumbani mwa nani? Sio baba wa kijijini aliyekuzaa wewe. Mungu. Mwingine sijasikia huko. Mama Angela.
Mariam.
Mariam. We. Alpha na Omega. Alpha. Ndio maana wao wanasema huo unaonekana. Kwa Kwa sababu wewe ni nani? Ni mwanzo. Sasa ukijificha ficha wewe na jina aliendani. Aliendani. Hatujasikia majina ya Kilugha hapa vipi? Ehe. Nani mwenye jina la Kilugha hapo? Usiogope, si ndo la kwako. Twirumba. Maana yake nini kwa Wabena? Amelie. Twirumba si tunashukuru eh? Maana yake tunashukuru. Mwingine jina la asili. Watu wanaficha majina yao. Turutiti yuko wapi? Hayupo. Jamani, kweli jina la asili lipo moja tu. La Twirumba peke yake. Si hatuganile.
Naitwa Niko au Lusungu.
Niko Lusungu.
Niko au Lusungu.
Lusungu manake huruma. Kweli una huruma?
Ndio.
Wewe atuganile eh? Manake
Anatupenda. Anatupenda.
Anawapenda. Kweli una upendo wewe? Kweli?
Kweli.
Eh?
Amina.
Naomba 10,000. Kaa bwana. Unajua hayo majina hayo. Utateseka sana. Wewe asili yako ni upendo, lakini kuna roho linakuja sasa. Mnanielewa lakini ninachomaanisha? Kwa hiyo haya majina tuliyopewa ni utambulisho wa maisha yetu kwenye kufanikiwa au kufeli. Kwa hiyo hata shetani ana uwezo wa kupambana na wewe kutokana na aina ya jina la kwako. Mnanielewa? Eh? Mnanielewa? Jina lako linaweza kukuunganisha na miungu ya madhabahu ya shetani. Hivi mtu unaitwa shetani, eh? Kitokeni. Kulikuwepo mzee mmoja hapa mjini alikuwa anaitwa Shetani. Maana una guroho kama wana. Tukipanda upendo kwako utakubalika kweli? Watu wengi wana majina lakini hawajui asili ya majina yao. Kwa kuanzia leo tafuta asili ya jina lako. Linatokana na nini? Muulize hata baba na mama, muulize. Muulize. Kumbe hilo jina ni mzimu nchi ya watu fulani. Si tunaangalia kwenye TV tu. Eto. Mbona mnacheka? Eto. Ito, sijui Eto, sijui. Beckham. Ronaldo. Unajua huko kuzimu hilo jina? Ni utambulisho. Kwa hiyo unaweza ukakuta umepewa jina ambalo ni utambulisho kuzimu, lakini wewe unamhitaji Kristo, hutamuona.